Ya mtazamaji wangu, unapoteza muda wako sana ukijifunza, ukiangalia madhaifu ya mtu, huyu yuko hivi, huyu yuko na madhaifu haya. Hivi vitu havikusaidii. Ukiwa mtu wa kuangalia angalia sana madhaifu ya mtu, hautapanuka, hautaendelea, sababu unaona vitu tu ambavyo havitakuongeza. Ingelikuwa vyema basi uangalie uwezo ambao huyo mtu yuko nayo, anaweza nini, anafanyanga nini ambacho anakifanya vizuri. Kwa nini usiige hiyo? Hiyo itakuongeza, utakuwa strong zaidi ya leo, utaongezeka uwezo wako na uwezo wake utakutanana na utapanuka zaidi na zaidi. Cha muhimu ungejichunguza basi tu, una madhaifu gani? Unashindwa nini? Kwa hiyo ukijua madhaifu yako utajua jinsi ya kujitibu. Unajua ugonjwa ni mzuri ule ambao unatibika, ule ambao umejulikana. Ukigunduliwa ugonjwa ndio unatibika. Kwa hiyo taka sana kugundua madhaifu yako, magonjwa yako, ili kwamba upate dawa. Na ukiwa sasa na uwezo fulani wa kufanya vitu vizuri, kwa hiyo jichunguze sasa, huu uwezo nifanye nini ili kwamba niendelee, nifanye nini ili kwamba nifanye vizuri zaidi ya uwezo wangu, zaidi ya viwango ambavyo niko ndani. Hiki kitu kitakusaidia. Lakini ukikuwa tu mtu wa kuangalia madhaifu ya wengine, ama unaona uzuri wa wengine ama uwezo wa wengine na usijifunze kupitia uwezo wao, hapo utakuwa mdhaifu kila siku. Haya, jifunze kitu hapo. Badilika, badilika, fikiri vizuri kabisa. Uwezo uko nao, hauko bure. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupatia, kuna uwezo ambao unao. Kwa hiyo tumia nafasi yako vizuri.